Leo nataka nikwambie kwamba unapokuwa haujiamini, usitegemee kumpata mpenzi yeyote, kupendwa na mtu yeyote, kuthaminika na mtu yeyote, wala kuonekana wewe ni wa thamani, una hadhi kwa namna yoyote. Kujiamini kwako ndo njia pekee ya kumfanya mtu yeyote akuamini. Kujiamini kwako ndo njia pekee ya kumfanya mtu kwamba akikuhitaji basi lazima akubembeleze na aje kwako. Asipohitaji aondoke, na hata akiondoka hautoumia kwa namna yoyote. Unapojiamini ina maana unakwepa na zile pressure za maisha, pressure za kuachwa, pressure za kuachika, pressure za kuanza kumfata mpenzi wako na kuanza kuwa tegemezi kwake. Ujasiri wako hauangalii ni kiwango gani cha pesa ulichonacho, haujalishi ni ukubwa gani wa umbo la mwili wako, hauangalii kwamba wewe una miaka mingapi, hauangalii kwamba wewe una wapenzi wangapi, ila ujasiri wako ni nguvu yako ya kufanya maamuzi sahihi kwa kila hali, kwamba usije ukaumia kwa namna yoyote kulingana na kitu kilichofanywa na mtu mwingine. Inasikitisha na inashangaza kwamba mtu amekutendea tatizo au amefanya kosa kwako, alafu wewe ndo utie huruma na kumbembeleza. Inasikitisha kwamba mtu akuumize kwenye mahusiano, alafu wewe ndo uanze kuhangaika kwa ajili yake, usilale kwa ajili yake, usumbuke kwa ajili yake, na wakati ni mtu ambaye amekuumiza yeye na amekuondoa kwenye maisha yako. Nataka leo utengeneze mindset kwamba mtu anapokuondoa kwenye maisha, mjione kama mtu ambaye umepewa nafasi, umeachiwa huru, umetoka kwenye mateso, umetoka kwenye maumivu, umetoka kwenye changamoto, umetoka kwenye vikwazo. Sasa wewe ni mtu huru, una ndoto zako, una malengo yako, una maono yako, na unaenda kufanikiwa kuliko kawaida. Leo nataka ubadilishe mindset. Ukibadilisha mawazo yako na mtazamo wako kwenye mapenzi, mapenzi yataanza kuheshimu. Mpenzi wako ataanza kuheshimu, kwa sababu utakuwa hauna cha kupoteza kwenye mahusiano. Watu wanaoteseka ni wale watu ambao wanahisi wana cha kupoteza, kwamba mpenzi wao akiondoka kwao basi watateseka kwa sababu ameondoka au kimeondoka kitu cha thamani. Lakini leo kumbe una uwezo wa kumtengeneza mpenzi wako, hata kama unamjali, unamthamini, unamheshimu, umtengeneze kama mtu ambaye kwamba hata akiondoka, hata akijikoroga, hata akisema hakutaki, uko huru kusema let you go, I have my own life. Wewe nenda, mimi na maisha yangu. Wewe nenda, nina ndoto zangu. Wewe nenda, mimi na Mungu wangu. Wewe nenda, kwa sababu sijapoteza uhai wangu. Nitaishi tena, nitafurahi tena, nitaenjoy maisha zaidi hata nilivyokuwa na wewe. Nataka leo nikwambie ukweli na uhalisia wa maisha. Ukweli na uhalisia wa maisha ni matokeo ya kauli yako, mtazamo wako, maono yako, na wewe unataka nini kwenye maisha. Muda mwingine usiendeshwe na zile hisia kwamba nina hisia za kimapenzi juu ya mtu fulani basi ndio uhalisia wa maisha. Uhalisia wa maisha huja pale unapoweka hisia mbali, unapoweka hisia zako pembeni na ukaanza kuzungumza kwa hali halisi ya kitu kinachotokea. Let's say mpenzi wako amekutesa, amekuumiza, amekufanyia mambo mabaya, amekunyanyasa, amekudhalilisha. Yaani ametengeneza mazingira ya kukushusha na kukupotezea thamani. Sasa kihali halisi kwenye maisha ya kawaida ya akili ya kawaida, utaanza kujiuliza, hivi kwa nini huyu? Ina maana hanifai. Lakini kwenye akili ya hisia za kimapenzi utaona huyu, mbona nimepoteza kitu cha thamani. Ndio maana leo nataka utoke usingizini, anza kwenda kihalisia, anza kwenda na akili, anza kwenda na hekima kwenye mapenzi. Usibebe hisia. Hisia ndo zitakuumiza, hisia ndo zitakutesa, hisia ndo zitakuendesha, hisia zitakufanya ucheke huku unaumia, zitakufanya ubembeleze huku unateseka, zitakufanya uzidi kuombaomba msamaha na kutia huruma huku wewe ndo mhanga wa yale mahusiano.
Nataka leo nikwambie kwamba ukimpoteza mtu asiyetambua thamani yako, yani jua umepiga hatua kubwa kwenye maisha. Umetoka kwenye matatizo, umetoka kwenye mizigo, umetoka kwenye vifungo, umetoka kwenye kila aina ya mabaya ambayo yangeweza kukupata. Muda mwingine kwenye maisha lazima ifikie hatua kwamba unapoachilia kitu kisichotambua thamani yako, umefungua milango ya vitu vya thamani kukuandama usiku na mchana. Umeshawahi kujiuliza kwamba ulikuwa na mahusiano na watu fulani, aidha kwenye biashara, kwenye kazi au kwenye mahusiano, baada ya kuondoka ndo ukafanikiwa, baada ya kuondoka ndo ukastawi? Kumbe kuna muda mwingine kuna kitu, mtu au watu lazima waondoke kwenye maisha yako ndo uweze kustawi. Na mimi leo nataka nikwambie, mpenzi aliyeondoka kwako, wewe mwachilie tu, kwa kuwa bado una nafasi na nguvu ya kuvutia vitu vya thamani kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.